Kitabu cha Samueli wa kwanza.
And since today we don't have our whatever you call them, what we need to do, let's all have our Bibles and we go through our Bible.
Na kwa sababu sasa skrini zetu hazifanyi, tutatumia Biblia zetu. Chukua Biblia yako na ukaitumie.
Yes, 1 Samuel chapter 17 from verse 32 to 50.
Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 32 hadi wa 50.
When you are there, say amen.
Utakapokuwa umefika pale sema amina.
We thank God for those people who are saying amen.
Nashukuru Mungu kwa wale watu wanasema amina.
Wacha tukue watu wa kusoma Biblia, tusikue watu wa kusomewa Biblia. So that's why I'm insisting as a teacher, let's all have our Bibles open. We go through the same, all of us.
Nasisitiza kwamba chukue kila mmoja na Biblia yake aweze kujisomea mwenyewe ndio tuweze kuendelea pamoja.
Okay, and I read. 1 Samuel chapter 17 from verse 32 to 50.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 32 hadi mstari wa 50.
David said to Saul, "Let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him." 33. Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a young man, and he has been a warrior from the youth." 34. But David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear comes and carries off a sheep from the flock, 35, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turns on me, I seized it by its hair, struck it, and killed it. 36. Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he has defied the armies of the living God. 37. The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine. Saul said to David, "Go, and the Lord be with you." 38. Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat and armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over his tunic and tried walking around because he was not used to them. "I cannot go in this," he said to Saul, "because I'm not used to them." So he took them off. 40. Then he took his staff in his hand, chose five smooth stones, underline that, were five smooth stones from his heart. He chose five smooth stones from his streams and put them in the pouch of his shepherd bag and his sling in his hand, approached the Philistine. 41. Meanwhile, the Philistine with his shield bearer in front of him kept coming in closer to David. 42. He looked David over and saw that he was little more than a boy, glowing with health and handsome, and he despised him. 43. He said to David, "Am I a dog that you come to me with a stick?" And the Philistine cursed David by his gods. "Come here," that is 44. "Come here," he said, "I will give your flesh to the birds and to the wild animals." 45. David said to the Philistine, You come against me with a sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied. 46. This day the Lord will deliver you unto my hand, and I will strike you down and cut off your head. This very day I will give the carcass of the Philistine army to the birds and the wild animals, and to the whole world will know that there is a God in Israel. 47. All those gathered here will know that it is not by the sword or spear that the Lord saves. For the battle is the Lord's, and he will give all you, and he will give all you into our hands. As the Philistine moved closer, that is 48, closer to attack him, David ran quickly towards the battle line to meet him. Underline that also. 49. Reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into the forehead and he fell face down on the ground. Face down on the ground. Let's also see that, underline that. So 15. So David trampled over the Philistine with a sling and a stone, without a sword in his hand. He struck down the Philistine and killed him. That is 15. Let God bless his word.
Bwana ibariki neno lake.
So our theme from that, in fact, is the whole chapter.
Kichwa cha ujumbe wetu,
You go read the whole chapter. That is the first, that is 1 Samuel 17, the whole chapter.
ukisoma hicho kifungo chote cha Samueli wa kwanza 17,
Yeah, we'll see what the Lord really wants to talk to us over.
utajua kile ambacho Mungu anataka kuzungumza nasi siku ya leo.
Theme of my message is overcoming the giants in our lives.
Kichwa cha ujumbe wangu ni kuwashinda wale maadui katika maisha yetu,
Yeah, majitu, majitu.
majitu katika maisha yetu.
Yes, when I was growing up, there were those small storybooks we were reading about the giants. And
Wakati nilipokuwa niko mdogo tukikua, kuna hizo vitabu ambazo tulikuwa tunasoma hadithi kuhusu majitu.
yes, and I would imagine when we were very small, you would imagine those giants, they exist. They are big people who exist. So every time when you get late coming home, you're told you'll be taken by a giant one day if you come home late.
Kwa hivyo wakati huo tungewaza na kupata ile picha ya lile jitu vile inafanana, tungeona kwamba ni jitu kubwa, alafu ungetishiwa kwamba ukikosea ile jitu litakuchukua.
And you can imagine how terrified you feel because you imagine you look so small in front of that giant.
Na unaweza fikiria jinsi ambavyo utakuwa unatetemeka kwa kufikiria vile ambavyo uko mdogo na ile jitu lilivyo kubwa, jinsi ambavyo utakavyokuwa.
So even in our life, there are those giants. Let's see the characteristics of giants.
Kwa hivyo hata katika maisha yetu kuna hayo majitu ambayo tunataka tuangalie majitu yako jinsi gani.
The characteristics of the giants, they normally look so big and scary.
Majitu kwa kawaida yao hukaa ni makubwa na yanakaa ya kuogopesha.
They normally cause anxiety,
Huwa yanasababisha uoga
and they also look dangerous,
na pia yanakaa yako na hatari
and they will look like they will intimidate you.
na yanakaa kwamba yatakudunisha.
So the giants are not very good things to deal with.
Kwa hivyo majitu si vitu nzuri za kukabiliana nazo.
So in our lives, what are these giants in our day-to-day lives?
Katika maisha yetu haya majitu ni vitu gani?
Poverty is one of that giant.
Umaskini ni mojawapo ya hao majitu.
Sicknesses is one of those giants in our lives.
Magonjwa pia ni jitu katika maisha yetu.
We have also the struggles in lives,
Tuko na pia kule kung'ang'ana katika maisha,
marital difficulties, ama our marriages are not working. That is also a giant.
misukosuko katika ndoa, pia hayo ni majitu.
That is also a giant. It is also a giant when we are dealing with the Y generation.
Pia ni majitu ile kukabiliana na ulimwengu ambao umepotoka.
Yes, we know the Y generations. Our children who are ever in the internet. Our children who are ever in the phones.
Watoto, ile kukabiliana na watoto wetu pia ambao wamekwamilia kule katika mitandao.
And actually you don't know what they are watching and what they are learning in those mitandao.
Na ukweli ni kwamba hujui wanatazama kitu gani na nini wanasoma kutoka kwa hiyo mitandao.
So that is also a giant, I would say.
Kwa hivyo hiyo nitasema pia ni jitu.
Sisi kama wamama tukilea hao watoto, that one we should take it as a giant.
Kwa hivyo sisi kama wamama wakati wa kulea watoto wetu tunafaa kuchukulia hiyo kama ni jitu.
Yes, whether you have a small child or you have those adolescents.
Uwe na mtoto mdogo ama uwe na wale wakubwa ambao wamebalee.
Yes, because sometimes we imagine saying, my child really loves taking the phone, my child is so brilliant, he's always in the phone, knows how to operate my phone. But we should be very, very careful.
Tunawasifia watoto wetu kwamba wanaelewa simu zaidi yetu, vile ambavyo wanaingia kwa mitandao na kuchokora ile simu, lakini tunafaa kuwa makini sana na kitu gani wanatazama.
Yes, I'll give a small example, and it's a true story.
Nitapeana mfano tu mdogo ambao ni ukweli.
Yes, there was this child who is just 6 years. This is true story.
Kuna huyu mtoto ambaye alikuwa kadri miaka 6, ambao sasa hii ni hadithi ya kweli.
Yes, 6 years, who is in class 1.
Alikuwa ana miaka 6 ako darasa la kwanza.
I'm a grade 1. They were with the others, of course, in school, they have friends.
Walikuwa na wengine kule shuleni vile tu wanakuwa na marafiki.
And every time, maybe there was this one they didn't use to like. It was a group of 3 friends.
Na kulikuwa hao katikati yao kulikuwa marafiki watatu na kuna mmoja ambao hawakumpenda.
Hawakumpenda because they were saying this one is not used to sharing whatever the mother packed for her.
Na sababu ya kuwa hawakumpenda ni kwamba hakutaka kushiriki ana wengine kile ambacho mama yake alimpatia.
So one of them decided to tell the friend.
Kwa hivyo mmoja wao akaamua amwambie yule rafiki.
Akamwambia, I've seen it in the internet.
Akamwambia kwamba nimeona katika mtandao, nimeangalia movie
I've watched a movie. And we can try to eliminate our friend.
na tunaweza tukamwondoa huyu rafiki.
Yes, she will not be in our school anymore.
Kwa hivyo hatakuwa katika shule yetu tena.
So whatever they were planning is so deadly, it's dead. But you know, with the children, they think this is not at something like you will go and go and go forever.
Kwa hivyo kile kitu ambacho walikuwa wanakiwaza ni mauti, lakini bila kuelewa kwamba mtu anapokufa ameenda na ameenda kabisa.
So they decided, one of these who came with the suggestion now decided, I'll bring you something we put on her food.
Kwa hivyo yule ambaye alikuja na huo mjadala akasema kwamba nitakuja na kitu ambacho tutaweka kwa chakula chake.
There is a certain medicine at our home,
Kuna dawa fulani katika nyumba yetu,
and I will come with it, we try.
nitakuja nayo na tujaribu.
We'll put on her container inside the food,
Tutaiweka ndani ya chakula chake,
and break time we will watch what will happen.
na wakati ule tumeenda kwa mapumziko tutaangalia ni kitu gani kitamtendekea.
Yes, and that is exactly what this other one did.
Na hivyo ndivyo walivyofanya.
Came with that medicine, opened the container when the owner of the container was not there,
Wakakuja na ile dawa, wakakuja na ile dawa, akafungua kile chakula chake wakati alipokuwa yuko, na wakaweka ile dawa ambayo ilikuwa ni sumu,
put a little poison, and then tried to check at afar.
na wakakaa mbali ili kutazama kitakachotokea.
But let us thank God, this girl, when she tasted her food,
Lakini tumshukuru Mungu, huyu msichana alipoonja kile chakula chake
akaanza kusema, my auntie didn't pack for me proper food. This food is stale.
akasema kwamba shangazi yangu hakuniwekea chakula kizuri, hiki kizuri chakula akionji vizuri.
So this girl went and poured her food.
Kwa hivyo huyu msichana akaenda akakimwaga kile chakula chake.
And then went to the teacher and said, teacher, I've not eaten because my auntie decided to pack for me stale food.
Kwa hivyo yule msichana akamwendea mwalimu na akamwambia mwalimu, mimi sijala maana shangazi yangu aliniwekea chakula ambacho kimeharibika.
But I thank God there was one in class who had seen this and had gone to the teacher and told the teacher, these girls are planning something. They are trying to put bad things in this girl's container. I don't know what they are doing.
Namshukuru Mungu kwamba kulikuwa mmoja alikuwa ameshuhudia kile ambacho alikuwa amefanya na akaenda na akamwelezea mwalimu.
So when that case Came over,
Kwa hivyo ile jambo sasa ilipojulikana,
the person who did that,
yule ambaye alikuwa ametenda kile kitendo,
alipokuwa akihojiwa, now decided to tell us, you know, this is, I watch over the TV, I watch over the internet, there is this particular movie.
yeye akaamua.
Before my parents come home at 7:30, we are ever watching with my brother, and we have seen, if you have an enemy, you can eliminate them.
Kwa hivyo yule msichana aliyetenda kile kitendo, wakati alipokuwa anahojiwa, akasema kwanza, tulipokuwa tunatazama runinga tumeona hizi vitu zikitendeka na tukaona kwamba kama uko na adui kuna njia ya kumuondoa.
And this is how I wanted to eliminate her because she's no longer my friend.
Na hivyo ndio nilipotaka kumuondoa, maana si rafiki yangu tena.
So that's why I'm saying our Y generation, we have to be very, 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 very careful with them.
Ndio maana nasema katika hiki kizazi chetu lazima tuwe makini sana na wao.
As much as they will cry over that phone,
Ijapokuwa hata hizo simu watalilia,
as much as they will cry to watch a movie,
ukweli watalia hata waangalie runinga.
can you please check what they are watching?
Tafadhali angalia ni kitu gani wanakitazama.
It is important you as a parent.
Ni muhimu wewe kama mzazi,
And that's why I'm calling it as a giant.
na ndio maana naliita kama jitu,
Because we are so busy looking for money
kwa sababu tuko na shughuli nyingi sana za kutafuta pesa
and we forget our children.
na tunasahau watoto wetu.
Even when they disturb you, you give them the phone and you tell them, settle down so that I can finish up what I'm doing.
Unapohisi wanakusumbua wewe unawapa tu simu ndio watulie na waweze kumaliza kile ambacho unakifanya,
Little did you know you are just messing them up.
pasipo kujua kwamba unawaharibu.
So let God help us as we try to fight these giants into our lives.
Wacha Mungu atusaidie tunapojaribu kupigana na hili jitu katika maisha yetu.
Now we have seen those characteristics of the giants.
Kwa hivyo tunaona vile au majitu yalivyo,
And we have seen how we can have so many giants.
na ndio tumeona jinsi ambavyo tunaweza kuwa na majitu mengi,
And from our reading, let us see how these giants, they normally affect our lives. The effect of giants into our lives.
na kutokana na somo ambalo tumesoma, wacha tuangalie ni mambo gani ambayo haya majitu yanafanya katika maisha yetu.
The giants normally challenge us and cause fear.
Majitu hututia changamoto na hutusababisha tuwe na uoga.
They normally cause fear and they enslave us.
Wanatufanya tukue waoga na wanatufunga.
Yes, if we look at the same chapter I was reading, I said I will be referring to almost all of it.
Tunapotazama hicho kifungu ambacho tumekisoma, tutakuwa tukiangalia hicho kifungu chote
Yes, if we look at the same First Samuel chapter 17, from verse 8 to 11.
kuanzia mstari wa 8 kwenda 11.
Somee na Kiswahili, Gladys.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti nanyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Mstari wa 9, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Mstari wa 10, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Mstari wa 11, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Yes, those are the giants. They normally challenge us and cause fear.
Hayo ndio majitu yanatutia changamoto na yanasababisha.
This is a story we all know.
Hii ni hadithi ambayo sote tunaijua.
This is Goliath.
Huyu ni Goliathi.
It was about the Philistines who wanted to fight with the Israelites.
Nilikuwa ni Wafilisti ambao walikuwa wanataka kupigana na Waisraeli,
And they had drawn their lines.
na wakawa wamechora ile laini.
Yes, the battle line had been drawn.
Walikuwa ni wapigana, wakawa wameweka hiyo laini ya kuvuka.
But now, the Philistines decided to bring their giant, who is Goliath. So Goliath decided, we will not all fight.
Lakini
So let them get a man to fight me. I'm a Philistine.
wale Wafilisti wakawa ni wapigana na Waisraeli, na wakasema hatutaenda vitani Sote, lakini tutachagua jitu moja letu ambalo litaenda vitani.
Yes, the Israelites didn't have that giant.
Na Israeli hawakukuwa na hilo jitu.
So they wondered, who is that man who can fight this giant of the Philistines?
Kwa hivyo sasa wakawa wanashangaa, huyu ili jitu la Wafilisti litapigana na nani?
And now they had agreed, if we win, we will take over your possessions.
Na ujue kwamba sasa hapo walikuwa wamekubaliana, kama tukiwashinda tutachukua mali yenu.
Yes, as the characteristics of the giant, we said they normally enslave you.
Tukasema kwamba wanakutia katika kifungo.
Yes, if it is like an illness, it will enslave you. Poverty will enslave you. You will feel like you cannot talk before people. You cannot even have an idea. You cannot even have the right decision to tell people because that's a giant. The poverty is a giant.
Umaskini pia unakuweka katika kifungo, unakuwa unajihisi kwamba haufai na ustahili hata kunena mbele ya watu, maana hicho ni kifungo ambacho umewekwa na hilo jitu.
And that's why if you continue reading, you'll see for 40 days, this man kept coming every morning, telling them, why don't you give me a man I fight with?
Na ukiangalia kwa siku 40 ili jitu lilikuwa linakuja kila asubuhi na kusema, nipeni mtu nitakayepigana naye.
But now when the Israelites could just look at the figure of this man, they were wondering, who is this man who can really fight Goliath?
Na Waisraeli walipokuwa wanatazama lile jitu wakawa wanashindwa, basi ni mtu gani atakayeweza kupigana nalo?
Yes, so who is this person who is going to fight my poverty? What will happen to my poverty? What will happen to this sickness which I'm suffering?
Je, ni nani atakaye